Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Or you can leave a comment on any of my videos on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You say I need help, I will just reach you out. Or you can inbox me here on TikTok. I want to remind people that there is a scammer using my photos. Once I post something on my page, they just take immediately and post on their page. That is not me. My page is verified. Iko verified na Facebook and I pay for it every month so that I can protect my funds. If you see somebody hana page ya blue, hiyo ya Facebook, ukiwa verified, you must have a verified tick, white tick in a blue badge. That is my page. Ukiona kwa mtu mwenye ameweka tick ya green, huyo ni scammer. So usikuje kulia kwangu. Ukikoniwa, don't come to my inbox. Hata mtu akikupea namba, jaribu kutuma hata one bob. You confirm kama utaona Debra Nyanchoka, because that is my official name. Usipoona jina ya Debra Nyanchoka, jua ni mwizi. Then after umekoniwa, don't come to my inbox, please. So kuna mtu alikuja kwa inbox yangu. I know she might find this video or is just a scammer trying to joke with my mind, but sinunui uongo. Mtu alikuja kwa inbox yangu akaniambia, "Lucky Mum, kuna rafiki yangu ninateswa hapa penye nafanya kazi Saudi Arabia. Kuna rafiki yangu alikuja akaniambia kuwa kuna agent wake anaweza nipeleka Dubai direct bila passport." Nilisoma, ilikuwa ni karibu pages of books, eh? Aliandika nini mingi sana, paragraph mingi. So atu rafiki yake akamwambia agent wake anataka 106 106K ndio ampeleke Dubai bila passport kutoka Saudi Arabia direct. Hiyo kwanza tayari ni red flag. Ukisikia mtu anakuambia nitakutoa Saudi Arabia nikupeleke nchi nyingine bila passport, agent wangu anajua bila atafanya. Number one, wakati ulitoka Kenya ulikuwa unaenda Saudi Arabia, visa uko nayo ni ya Saudi Arabia, sio visa ya Dubai, sio visa ya Qatar. Ulienda kufanya kazi Saudi Arabia in the next 2 years, ulipewa visa ya Saudi Arabia. By the way, tuache kuingizwa kwa box. Hii ni njia yenye scammers wamekuja nayo ya kukoni watu. Hakuna mtu atakutoa Saudi Arabia akupeleke Dubai without a visa, na visa inapeanwa from your country. So huyo msichana akapeana 106,000, baadaye akakuja akaambiwa ongeza 30,000. Imagine umetoka Kenya umeenda Saudi Arabia kutafuta pesa, hiyo pesa yako umesave, umefikisha 106,000, unapatia tu mtu mwingine ati akupeleke Dubai, anakukon, anakuomba 30 more, anasema usipopeana hiyo 30 more nitakublock. So after amekoniwa mpaka hiyo 30K, ndiye anakuja kwa inbox yangu anasema, "So like mama, niko na stress, nisaidie." I don't deal with cases za watu wamekoniwa. By the way, hata mtu akikukoni usikuje kuniambia, "Like mom, amenikoni, niombee pesa." Pesa unaenda unaomba polisi, utaenda kwa polisi, you make a report, upewe OB, ufuatane nayo. Mimi sitakuwa nashughulika ati watu wameskamiwa, because watu wanatumianga hata jina langu kuscam watu. Na mtu asiwahi kuambia ati, "Oh, mimi ni Lucky Mum, napeleka watu Saudi, napeleka." Mimi sio agent. Imagine mpaka mtu anasema, "Lucky Mum hata alinipea nikampea wasichana watatu, akasema ukuje kwa ofisi yetu Nairobi." My friend, umewahi niona Nairobi? Umewahi kuniona Nairobi? Kuna mahali tulikutana na wewe Nairobi? So nataka kuambia watu waache kununua uongo. Hakuna agent, hao ni wakora. Kama mtu anakuambia passport najua vile utapata wewe, tuma pesa sijui ya maybe exit, tunakutengenezea exit. Unamtumia, anaedit vitu za exit ya mtu mwingine, anakutumia, anakuambia ngoja tupe location tunakukujia. Utaoshwa. Utaoshwa. Ukipatwa na shida usijifanye ati utatoroka. Siku hizi polisi wamekuwa wabaya, sheria imebadilika. Ni bosi wako atakuachilia, ni bosi wako tu ndiye atakupea exit. Hakuna mtu mwingine atakupea exit ya kutoka kwa hiyo nchi. Hata uende polisi uishi hapo, hata uende wapi, bosi wako ndiye ataamua.
Is the final say. That is why naambianga watu, hata ukikuwa na shida, afadhali tu ukae kwa hiyo nyumba, msaada ikupate hapo, because the moment umeshaingia kwa spot utasaidika. Yes, utateseka kwa hizo siku, lakini hautateseka forever. So mtu alikuwa anasema ati alikuwa anasumbana na bosi wake, tayari amekoniwa 136,000. Sio pesa, hata ungekata ndege kidogo 40K urudi nyumbani, zingine ubakishe change uanze nayo biashara ukifika nyumbani, badala ukuambia sasa tamaa ya nini? Kwani ukienda huko Dubai unaenda kufanyia mtu mgani? Si ni Mwarabu tu huyo mmoja. Kwa nini tunapenda kujiweka kwa giza? Mimi niliambia huyo msichana, kwanza nashukuru Mungu umekoniwa, kwa sababu tamaa iliyo afisi. Haja gani upeane pesa mingi yenye umesave kwa mateso, ndio ati unabeba kwenda country nyingine without passport? My friend. Mambo mengine ni ya kushangaza. Tafadhali, Mungu mbele. Ile pesa yenye umesave usikubali kuitumia kwa njia mbaya. Pesa yako umesave yenye umepitia mateso, ukuli chakula, umenyimwa food, alafu hiyo pesa unapatia mtu mwingine mwenye amekaa kwa simu anafinya na kudanganya na kuconvince. My friend, watu wataoshwa because of lack of knowledge. And I will be reminding people every day, like me, I don't chat with people on Facebook. Yes, my page nimewaambia iko verified. Ukikuja kwa inbox yangu, ninakupea namba yangu, inaanza na 0727 inaisha na 30. Unakuja kwa WhatsApp tunaongea. Na kwa WhatsApp I don't chat. Ukiona mtu mko na yeye WhatsApp ati anakuchat, ako busy kukuchat, that is not me. Mimi nakutumia audio throughout. Wewe utaandika, lakini mimi nitakuwa nakutumia audio. By the way, nataka watu wangu waanze kunielewa. Ukiona mtu unampigia simu achukui, that is not me. Ukiona mtu anakuchat WhatsApp anakuomba makod, that is not me. Mimi utaniambia like, mom, niko na hii shida, nitakujibu na audio because nina deal na watu wengi, lazima nikutumie audio. So ukiona mtu anakuchat, huyo sio mimi. Mimi si chat, sina time ya kuchat because nashughulikia watu wengi. So ukitaka uconfirm ni mimi, make sure umepiga simu ama umechukua hata nini yako M-Pesa, utume hata one bob uone inaleta jina gani. Jina langu ni Debra Nyanchoka. I'm not planning to change it. So wale watu wa kuscamiwa, mimi ukikuja kwa inbox yangu ukiscamiwa, usikuja kuniambia umescamiwa kwa sababu nitakucharaza zaidi na utakuwa stressed. Better ukuje uniambie tu shida yako. Wewe ukiwa umekoniwa on the other side, don't come to me, oh, hakuna picha yako WhatsApp, unanichukulia screenshot. I've been telling people kuwa mimi WhatsApp yangu haina picha. So ukianza kunilazimishia ati hii ni yako, that is your problem. Ukikoniwa na Facebook page yenye iko na blue tick, hiyo page ya blue ya Facebook, huyo ni mimi. Kama hiyo page iko na blue tick, kale ka white tick ona page ya blue, huyo ni mimi. Lakini ukikoniwa na page ingine imeitwa Lucky Mum Debra yenye sio mimi, iko na tick ya green, my friend, utashughulika kivyako. I don't chat with people on Facebook and I don't chat with people on WhatsApp. The only thing I do, I just nina chat na wewe through audio. Huwa siandiki message. Wale watu wa kudanganywa mtapelekwa Dubai without passport, chunga. Ni kubaya. Thank you.